Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni issue ambayo of course imeweza kuangaliwa na idadi kubwa watu, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kuibuka hivi karibuni na linamhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course kuna mambo mengi ambayo ameweza kuibuka hapa katikati kuhusiana na mjadala ambao ulikuwa umeibuka kumhusu yeye kwamba ni msanii ambaye bado yeye kwa upande wake anajichukulia kama ni msanii mkubwa, lakini kiuhalisia bado ni msanii mdogo, kwa sababu kwa hoja za msingi ambazo alikuwa ametoa kwenye mjadala huo bwana, ni kwamba mpaka hivi sasa Zuchu yuko na albamu yake moja tu ambayo ameweza kuitoa na right now ndo anaendelea kuishughulikia album pia, ambayo of course kwa muda ambao ameingia kwenye industry watu walitegemea kuweza kuona kwamba ameangusha album angalau moja mpaka mbili, ambazo of course huenda zikawa zimechagiza kuleta impact zaidi ya muziki wake kuweza kufika katika level ya hali juu. Lakini kuna moja kati ya artist ambaye huyu si mwingine bali ni Wakazi, ambaye of course ni rapper, ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ni mtu fulani hivi ambaye yupo katika industry ya music na amekuwa mara nyingi kwenye mijadala kama hii, amekuwa akiibuka na kuweza kutoa hoja zake akisi akiweka idea zake mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusiana na kitu hicho. So Zuchu ameamua kuweza kuwasha moto mkali sana akidedicate kwenda kwa Wakazi na wengine wengi ambao wameweza kumchallenge kwa kuweza kudai kwamba yeye hauwezi mziki na vitu kama hivyo. So kupitia posti ya Wakazi ameweza kuposti comment ambayo Zuchu ameweza kucomment chini pale na kuweza kuandika mjumbe mrefu, na nitakwenda kusomea, ambao huu ujumbe unaonekana dhahiri shairi umeweza kumuumiza kiasi chake kwa asilimia kubwa sana, kutokana kwamba Wakazi ni mtu ambaye anaonekana dhahiri shairi anajua vitu vingi sana kuhusiana na industry na amekuwa mara nyingi kwenye ugomvi wote ambao unakuwa unaibuka, basi yeye amekuwa akitoa mawazo yake pale, na Zuchu ameamua kumuita Mr Google, lakini japokuwa Wakazi ameamua kufunguka kwa kuweza kumuita Zuchu ni kichwa maji. So kuna mkanganyiko mkubwa ambao umeweza kutokea hapa katikati na kuleta sintofahamu ambao hii bwana of course imekuwa ni jambo ambalo sio kwelikweli. So kupitia bwana ukurasa wa Instagram wa Wakazi aliweza kuposti maelezo yake na kuweza kuipin comment hii akisema hivi: Zuchu, nimeona nije kukuandikia hapa mara nyingi, nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Huwa na kutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja sijui. Mijadala inayozuka mitandaoni has nothing to do with me, kwa nilipo mitandaoni has nothing to do with me, kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yeyote. Nadhani unaona na unaona tu bila ya ulazima wa kulazimisha kuwa hater. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kusemea nilipoona tu, niliona lini, unajua. Akaeka alama ya kiulizo hapa. Na je, huyo kijana aliyeanika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni. Akaandika kaka, mimi sishindi mitandaoni ili kujibu kila mjadala utokeao kama wewe. Nina shows, nina album on the way, nina familia. I am busy with the business that pay me. Unlike you, kakae na Google ujuaji mwingi, ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala haupo taarifa. Afu akaandika tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa career za watu ndo kitu ulichochafua kufanya. Of course hapa inaonekana kama kuna misconception fulani. Akaandika kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukakatia tamaa jambo lako. Akamalizia na kusema bwana, kutetea watu wengine kusikufanye ukakataa na ukataka kudhalilisha watu wasio na hatia. So huu ni ujumbe mrefu sana ambao Zuchu ameweza kuandika na ni dedication kwa Wakazi ambao of course umeweza kuwashtua idadi kubwa ya watu na kuleta sintofahamu kweli kweli. So ni swala ambalo limeweza kuibuka na limeleta attention ya hali juu sana, kwa sababu jambo ambalo amekuja kulijibu hapa Wakazi ndilo ambalo linaonekana dhahiri shahiri kwamba limeweza kuchukua attention ya hali ya juu sana mpaka hivi sasa.
So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii issue imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kiasi cha kwamba hata Diamond Platnumz bwana mwenyewe ameweza kushangazwa na swala hili ambalo ameweza kukutana nalo katika mitandao ya kijamii ambalo of course limeweza kuzua mjadala mkubwa sana na kuweza kufanya issue hizi bwana kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.